Hello viewers, good morning. How are you? Yes, this is morning Friday. Leo ni siku ya 7. Tunawapa chanjo ya Newcastle. Unaweza ukaona wengine wamechoka sana na hawajajua kama bado hawajajua kama tumeshawawekea maji, maana tuliwanyang'anya maji muda mrefu. Unaona bado wamelala pale, lakini wengine waliogundua ndo hawa wanagombania vyombo na vyombo vingine bado havina kutosha. Lakini sasa ni muda wa chanjo ya Newcastle, chanjo yetu ya kwanza. Tuliwanyang'anya maji saa 12. Tuliwanyang'anya maji saa 12 na saa hizi ni saa 3. Kwa hivi tunaendelea na utaratibu wetu wa chanjo. Sasa ni chanjo yetu ya kwanza kama ambavyo nilisema mara ya kwanza, leo tutawapa chanjo ya kwanza. Welcome back to my YouTube channel. If you are the first time, you are here for the first time, you are most welcome. This is Kadala TV, all the way from Tanzania. Asanteni sana, the House of Tanzanite. Nashukuru kwa kusubscribe, nashukuru kwa kushare, nashukuru kwa kucomment, lakini nashukuru pia kwa kuview video zetu. Ninawapenda sana. Leo tunawapa chanjo ya kwanza ya Newcastle, na baada ya hapa tutawapa siku ya 14. Leo ni siku ya 7. Siku ya 14 tutawapa chanjo ya Gumboro, lakini ile siku ya 13 tutawapa maji plain kama ambavyo jana siku ya 6 tuliwapa maji plain. Tuliwapa maji plain. Wamejaa sana. Sasa najaribu kuwafukuza ili waende na kwenye vyombo vingine. Naona bado hawajaviona na wana kiu sana. Unaona wengine wamelala kule na midomo wazi, wana kiu sana, lakini bado hawajaona maji, bado wamekiona chombo kimoja. Ninawapenda sana. Kwa hiyo tunawapa leo Newcastle. Wiki ijayo tutawapa Gumboro siku ya 14. Siku ya 21 tutawapa tena Newcastle, na hiyo itakuwa chanjo yetu ya mwisho. Wiki 3 zitakazokuwa zimebaki hapo hatutawapa chanjo kwa ajili ya kuandaa kuingia sokoni, katika kujaribu kupunguza chemicals kwa nyama ambayo itakwenda kuliwa soon na wateja. Kwa hiyo leo ni siku ya chanjo ya ndui, na nilikuja tu niwaelekeze hili. Hii ni Kadala TV and your presenter is Madam Rose Testimony. Karibuni sana kwenye channel yetu. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nawapenda sana. Karibuni tufuge. Kuna mtu ameniambia natamani na mimi nataka kuanza kufuga. Karibu sana. Darasa pia linaendelea na wanafunzi wanaendelea kufanya kazi, na wengine wanaendelea kuingiza vifaranga, na wengine wanaendelea kujifunza. Wengine wanaingiza vifaranga huku wakiendelea kujifunza, na wengine wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo karibu sana kwenye chaneli yetu. Karibu sana darasani tuweze kujifunza. Utajifunza mambo yote kuhusiana na ufugaji wa kuku. Vifaranga wako kufa kwako kutakuwa ni muujiza. Hapa tunafuga bila vifo. Tunafuga bila kusababisha vifo. Kama kifo kitatokea basi kitokee kwa sababu ya huko vifaranga vilikotoka, lakini kifo kisitokee kwa sababu ya sisi kuwafuga vibaya au kukosea namna ya kuwafuga. Hapana. Karibuni sana, tunawapenda sana. Sina jingine la kusema zaidi ya kuwashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Msimu huu wa masika broiler wanafugika na wanauzika kwa sababu wako wachache, yani wanafugwa kwa muda mfupi kama ambavyo nimekueleza kwenye video iliyotangulia. Isikilize vizuri ujue ni kuku gani wanafugika kwa urahisi na wakakupa faida katika msimu huu wa masika. Nakupendeni sana, karibuni sana, tuendelee kujifunza na tuendelee kufuga. Ciao.